Wanaanza kulalamika kwamba huyu mtoto sijui ni wa wapi, sijui tumtupe wapi. Unakuta baba na mama wanaanza kugongana, unakuta baba anamwambia mama, hii ni akili ya huko kwenu. Maana wakati mtoto akili zinapanda ni wa baba huyo, wakati akili zimechemsha ni wa mama.
Hapo sasa.
Sasa swali langu ni hili, kama ulijua mama akili yake haiko vizuri, kwa nini ulimuoa?
Hapo sasa.
Kristo, haleluya! Ilikuwa ngoma safi, lakini kwa sababu kuna jamaa amekaa mle ndani amejificha, hamumuoni, ndio maana mnavurugana.
Hallelujah. Yes.
Lakini leo tumekuja ili tumtibue huko ndani, tumekuja ili tumtoe huko ndani.
Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi wanasema atoke kwenye ndoa, atoke, atoke, atoke?
Atoke kwenye ndoa, atoke, atoke.
Wangapi wanasema kwenye ndoa atoke?
Atoke kwenye ndoa.
Wangapi wanasema kwenye biashara atoke?
Kwenye biashara atoke.
Wangapi wanasema kwa watoto atoke?
Atoke kwa watoto.
Biblia inasema huyu mwamuzi alikuwa hafanyi haki kwa watu,
Hallelujah.
alikuwa atendei watu haki. Wewe unashangaa umejenga nyumba yako, umekaa miaka 15, 20, alafu ghafla wanakuja na makaratasi wanakwambia plot hii si yako. Leo nimekuja na message moja inaitwa kuwapa haki watu, kuwapa watu haki zao.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Wangapi wako tayari kupewa haki zao?
Amen.
Wangapi wanataka kurudishiwa vitu vyao vilivyopotea?
Hallelujah. Yeah.
Wangapi wanataka kurudishiwa vitu vyao vilivyopotea?
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Yuko mzee ambaye kazi yake ilikuwa ni kula ongo tu. Unauza, ikifika jioni unapeleka fungu,
La Mungu.
na lazima ulifikishe. Na biashara ambazo zimekufa hapa zitaanza kufufuka katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Hallelujah.
Biashara ambazo zimekufa hapa zitaanza kufufuka.
Hallelujah. Amen.
Wauza maharage mtaanza kuuza, wauza chapati mtaanza kuuza, wauza mitumba mtaanza kuuza.
Amen. Amen.
Lazima kieleweke hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu mzee alikuwa hafanyi haki,
Ndio.
alikuwa mlaongo.
Hallelujah.
Umenielewa? Sasa mimi nimeona kuna mtu unaoa mke ni wako kabisa, lakini yule mke hawezi kukaa nawe kwa amani mpaka ameambiwa na mtu mwingine somewhere, kaa kwa amani na mumeo.
Kweli.
Ya unakuta kama mama kamevimba kweli hapo ndani,
Amejijaza.
ili aongee lazima apate signal kutoka outside. Unakuta baba umekaa, pumzi imejaa, unafikiria uko na maso za kifua, kumbe hewa imejaa kwa hasira. Biblia inasema utamwacha baba na mama, utaambatana na mumeo.
Ndio. Na mama. Hallelujah.
Utamwacha baba na mama, utaambatana na mkeo, na nyinyi mtakuwa kitu kimoja.
Hallelujah.
Huyu wa pili ametoka wapi?
Amen. Hapo sasa.
Lazima tumpige nyundo. Mpe Bwana makofi, haleluya!
Ndio. Hallelujah.
Lazima apigwe nyundo huyo.
Apigwe.
Unataka ndoa yenye amani, utaki?
Amen. Twahitaji.
Unataka maisha yenye furaha, utaki?
Twahitaji.
Wangapi wanasema ninataka?
Nataka.
Wangapi wanasema nataka?
Nataka.
Wangapi wanasema nataka nitoke mikononi mwa huyo mwamuzi?
Nataka.
Wangapi wanasema nataka nitoke kwa waganga wa utange? Wangapi wanasema nataka nitoke kwenye mikono ya waganga wa utange?
Hallelujah.
Biashara yangu itoke kwenye mikono ya watu wa utange.
Amina. Amen.
Watoto wangu watoke kwenye mikono ya waganga wa utange.
Oh, hallelujah.
Wangapi wanasema hiyo ifanyike kwake leo?
Jesus. Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Wewe unauliza itakuwa vipi?
Hallelujah.
Hata kwenye tangazo letu tulisema nini? Ulibadilisha anga la hapa.
Amen.
Tunaposema kunabadilisha anga, tunabadilisha mpaka na watu waovu wasiofaa kwenye jamii.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lazima wabadilishwe katika jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Kuna watu hapa mna gift of leadership, lakini haiwezi kufanya kazi kwa sababu kuna jamaa amekuwekea tako namna hii kwenye maisha yako.
Amina.